Mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena kwenye channel yako pendwa, niweze kusogesha vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kuu ya kwanza inasema kwamba petroli na dizeli za shuka bei, sababu ni hizi hapo, unazipata kwenye kurasa namba 2. Na habari nyingine inasema athari kwa walezi na wazazi wa kutokushiriki mikutano ya shule. Hii habari unaipata kwenye kurasa namba 6 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Na kwenye kurasa namba 2 kuna habari kubwa nyingine inasema kwamba mizengwe na vurugu kwenye uchaguzi, Warioba atoa angalizo tena polisi walivyowanasa wadaiwa wa utekaji ni kwenye kurasa namba 3, unasoma hii habari kiundani zaidi. Na kwenye kurasa namba 5 kuna habari inasema mikoa minne kwenye hatari ya mvua kubwa. Shike hii gazeti la Mwananchi uweze kusoma hizi habari kiundani zaidi. Shika gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ya kwanza inasema kuna kipute cha MC Alger, Benchika auza faili Yanga. Soma hizi habari za michezo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Amorim amesema kwamba Arteta Man United isingetoboa. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kane kupoteza taji jingine huko Bayern ni kwenye kurasa namba 18, utapata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kutana na mkali wa ngumi anayeteseka kwenye ukurasa namba 14 unaisoma hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine ni ya ligi kuu bara, Kagera Sugar itacheza na Tanzania Prison saa 10 jioni uwanja wa Kaitaba. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 2 inasema kwamba janja ya Simba huko Algeria. Ukisoma hii habari kiundani, shika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Shika gazeti nyingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa kwenye hili gazeti ni kwenye kurasa namba 3 nasema Warioba atema cheche, asema rais asihusishwe, alitoa msimamo. Shika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kusoma hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 nasema mapya yaibuka kutekwa kwa Nondo. Kwenye kurasa namba 4 kuna habari inasema Rais Samia afuta sherehe za miaka 63 ya uhuru huku bara. Kwenye kurasa hiyo namba 4 kuna habari nyingine inasema kwamba mbaroni tuhuma za mauaji wa mwenyekiti wa UVCCM mkulima. Habari nyingine kwenye hili gazeti la Nipashe na kwenye kurasa namba 2 inasema gumzo kila kona kuhusu kukwama kwa treni ya SGR. Kwenye ukurasa namba 2 kuna habari kubwa nyingine inasema kwamba matatani kwa madai jaribio la kuteka mfanyabiashara Tarimo. Soma gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kusoma hii habari kiundani zaidi. Kwenye habari nyingine ya michezo nasema Feitoto amkamatia asisti mbao ya penati kwenye kurasa namba 23 kuna habari kiundani zaidi. Shika kwenye kurasa ya mwisho ya gazeti ya Nipashe, kurasa ya michezo, habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Fadhilu ificha silaha, Manula abakia jijini Dar. Habari kubwa nyingine kutoka kwa Amorim anasema kuna dhoruba inakuja huko Man United, ni kwenye kurasa namba 22 ya gazeti la Nipashe, unaweza kusoma habari ya michezo. Habari nyingine inatoka Yanga inasema kwamba hatuna wasiwasi, kikosi cha wasili salama na kutamba wamefuata furaha. Shika gazeti la Nipashe usome hizi habari kiundani zaidi. Shika gazeti nyingine, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, waliokataa rufaa wapigiwa mikopo bilioni 16. Soma hii habari kwenye gazeti lako hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mama atupa kichanga ajificha gesti bubu. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako la Habari Leo inasema kwamba Jaji Warioba ataka vyama vizungumze kulinda amani. Na kwenye kurasa namba 20 kuna habari inasema wawili wadakwa mauaji ya mwenyekiti UVCCM. Na kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo kuna habari kubwa inasema kwamba Samia atoa maagizo matatu kudhibiti ajali, atoa pole vifo 7 ajali ya lori kugonga mabasi, aagiza sherehe za uhuru ziadhimishwe kazi za kijamii. Kishika hili gazeti kwenye kurasa namba 8 kuna habari kubwa inasema kwamba Biteko ahimiza nishati bora kukuza uchumi Afrika. Na kwenye kurasa namba 2 kuna habari inasema kwamba Namibia yapata rais mwanamke, Samia ongeza. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 4 inasema sekta ya maji yatua ndoo za kina mama 2000 mpaka 2025. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 8 ya gazeti la Habari Leo inasema silaha ataka minara 758 ikamilike kabla ya Mei.
Shika gazeti lako la Habari Leo uweze kusoma hizi habari, na nikienda kwenye kurasa ya nyuma gazeti la Habari Leo ambayo ni Habari Leo michezo, kwenye kurasa namba 21 nasema kwamba Magese asifu Samia Fashion Festival. Habari nyingine nasema serikali yaziombea Yanga na Simba mema kimataifa. Habari kubwa nyingine nasema Zanzibar haikamatiki netiboli muungano. Habari kubwa nyingine inayopatikana kwenye Habari Leo kwenye michezo nasema Manula abaki Simba ikipaa. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la Zanzibar Leo ukweli na uwazi, habari kubwa ya kwanza kwenye gazeti hii inakutana nayo kwenye kurasa namba 2 inasema tutaendelea kushughulika matatizo ya wananchi, yaani maneno ya Mbeto. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mama Mariamu amesema kwamba maradhi ya saratani yanarejesha nyuma uchumi. Kwenye kurasa namba 2 unasoma habari zaidi, asema yanachangia gharama kubwa za matibabu kwa wagonjwa. Habari hii nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 18 inasema watu wanne wakamatwa tuhuma ya kujaribu kumteka Tarimo. Na kwenye kurasa namba 2 kuna habari kubwa inasema Zari kufanya tafiti 5 kuimarisha kilimo nchini. Shika hili gazeti lako la Zanzibar Leo uweze kusoma hizi habari kiundani zaidi. Shika kurasa ya mwisho wa Zanzibar Leo, Zanzibar Leo michezo, habari kubwa inapatikana kwenye kurasa namba 22 inasema kwamba Mwenge Sports Club yaanzisha vita ya kutoshuka daraja. Simba na Yanga za hamasishia mawindo Algeria. Manula augua aachwa. Kusoma hizi habari kiundani ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo michezo. Habari kubwa nyingine inasema wabingwa wa netiboli muungano kupatikana siku ya leo. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ya kwanza kwenye gazeti hili lako la Uhuru kwenye kurasa namba 5 inasema kwamba watu wanne wakamatwa madai kumteka mfanyabiashara Tarimo. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamshikilia watu wanne akiwemo bondia Bato Twevo miaka 32 na watuhumiwa kula njama kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo ambaye ni mkazi wa Kibaha mkoani Pwani. Soma hii habari, shika gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Na kwenye ukurasa namba 3 kuna habari inasema serikali ya Tanzania yajadili uendelezaji ushoroba Lobito. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango asema Tanzania inaendelea kufanya mashauriano ndani ya serikali kuona namna itakayoshiriki katika uendelezaji wa ushoroba. Shika gazeti la Uhuru ukweli daima upate habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba miaka 63 ya uhuru, Dr. Rais Samia atoa maelezo. Ndiyo amesema kwamba mwaka huu maadhimisho yafanyike ngazi ya mikoa, fedha zilizotengwa zielekezwe kwa jamii. Aagiza wilaya zote zifanye shughuli za upandaji miti, usafi wa mazingira na maeneo ya wazee wenye mahitaji. Kwenye kurasa namba 2 soma habari kiundani zaidi, na kwenye kurasa namba 5 kuna habari inasema EAC na SADC ziimarishe teknolojia ya kutekeleza ufanisi wa nishati bora. Dr. Biteko awataka wadau wa maendeleo kutoa mchango katika uwekezaji nishati safi. Na kwenye kurasa namba 5 kama nilivyokuambia utasoma hii habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Kwenye kurasa namba 2 kuna habari inasema Jaji Warioba avionyooshea vidole vyama vya upinzani, avishauri kujadili maslahi ya kitaifa katika uamuzi wanaofanya badala ya ubinafsi. Habari nyingine ni kutoka kwa Dimu, anasema vyama vya CCM na CPC kuendeleza ushirikiano. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti lako la Uhuru sehemu ya michezo anasema habari kubwa ya kwanza kwenye ukurasa namba 22 inasema kwamba Guardiola ana tatizo na De Bruyne. Habari nyingine inasema Jumamosi timu ya Yanga na MC Alger ya nchini Algeria naona itacheza. Habari nyingine kubwa inasema Yanga na Simba za waibua Mwaisabula na Kibadeni. Habari kubwa nyingine inayopatikana humu kwenye ukurasa namba 23 inasema Mbeya City yaula. Habari kubwa nyingine inasema kwamba chama cha makocha chatoa misimamo. Shika gazeti hili kwenye ukurasa namba 23 uweze kusoma hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema Madrid yamtaka Alexander Arnold. Kwenye ukurasa namba 22 kuna habari kiundani zaidi. Shika gazeti nyingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ya kwanza inapatikana kwenye ukurasa namba 2. Anne Makinda anasema kuwa tunuku 264 chuo kikuu Kairuki.
Kwenye kurasa namba 8 inasema wawili waondoka na toyo zenye milioni 55 kupita kampeni ya bonge la mpango. Na kwenye kurasa namba 19 kuna habari inasema Israeli imetishia kufanya mashambulizi zaidi ya Lebanoni. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Biteko azindua mikakati ya kimataifa wa matumizi bora ya nishati. Kwenye kurasa namba 4 kuna habari zaidi. Kwenye kurasa namba 4 hiyo kuna habari kubwa kutoka kwa Rais Samia, anasema fedha za uhuru zitoe huduma kwa jamii na zile ambazo zingetumika kwenye maadhimisho ya mwaka ya miaka 63, aagiza kufanyika shughuli ya kijamii, upandaji wa miti, usafi wa mazingira. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa huo namba 4 inasema kwamba mradi wa EACOP wapongezwa kwa kuheshimu mila na tamaduni. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 4 inasema bei ya mafuta yazidi kuporomoka nchini. Kwenye kurasa ya mwisho, kurasa ya michezo kwenye gazeti lako la Majira inasema Simba Sports Club wapata pigo wakielekea Algeria, Manula ashindwa kuendelea na safari, Fadilu ahidi ushindi, wabunge kuelekea Mombasa kesho kushiriki michezo. Akisoma hii ni kiundani na gazeti lako la Majira. Habari nyingine inasema kikosi cha Yanga cha wasili salama huko Algeria. Nikishika gazeti nyingine ni gazeti la Uzalendo Kwanza, Taifa Tanzania. Kubwa habari ya kwanza inasema kwamba Jaji Warioba aonyesha jeshi la polisi kuingizwa kwenye siasa, asema serikali ndio inaongoza polisi katika siasa na sio CCM. Kwenye kurasa namba 2 kuna habari zaidi ndani ya gazeti la kweli la Taifa Tanzania. Na kwenye kurasa namba 3 kuna habari inasema kwamba NMB yatenga milioni 300 bonge la mpango kunufaisha wateja wake. Na kwenye kurasa namba 16 ya Aishi Manula aachwa da Simba Sports Club ikisafiri. Habari nyingine inasema kwamba hitilafu ya umeme ya kuhamisha safari za treni kwa muda. Kwenye kurasa namba 2 kuna habari zaidi, na kwenye kurasa namba 3 kuna habari kubwa inasema kwamba Dr. Biteko asema suala la matumizi bora ya nishati liwe kwenye mipango yetu ya serikali. Katika kurasa ya mwisho, kurasa ya Taifa Tanzania michezo, habari ya kwanza nasema CAF yaitaka Kenya kukamilisha viwanja vya Nyayo za na Kasarani. Habari nyingine nasema Aishi Manula aachwa da Simba Sports Club ikisafiri. Habari kubwa nyingine nasema draw ya kombe la dunia la vilabu kupangwa leo. Nikishika gazeti nyingine ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ya kwanza inapatikana kwenye ukurasa namba 2 nasema wawili wanyakua toyo NMB bonge la mpango. Kwenye ukurasa namba 3 kuna majiko ya gesi 3255 kutolewa kwa bei ruzuku huko Longido. Habari nyingine kuna kurasa namba 4 ni Rais Samia afuta sherehe za uhuru 2024, fedha zilizotengwa kushughulika hiyo sasa kupelekwa kusaidia huduma za kijamii, maadhimisho na kufanywa kwa ngazi ya wilaya na mikoa. Dr. Biteko amesema matumizi bora ya nishati kiwe kipaumbele, asema ni nia ni kuhakikisha bora Afrika, bara la Afrika linatumia nishati kwa ufanisi na kupunguza upotevu wa umeme, kufungua mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati kwenye kurasa namba 4. Habari unaipata kiundani kwenye kurasa namba 3 kutoka kwa Jaji Warioba. Awamu ya 6 imepunguza changamoto za kisiasa. Hii ni habari unaisoma kiundani kushika gazeti lako hili la Wamachinga. Nikaenda kwenye kurasa ya Wamachinga Sports ambayo ni kurasa ya mwisho. Inasema Manula augua ashindwa kusafiri. Habari kubwa nyingine inasema Yanga ya tua AS Vita kusaka winga hatari. Habari kubwa nyingine ni kutoka kwa Galala, anasema Coastal tunakuja mdogo mdogo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chikola mchezaji bora Novemba ligi kuu. Habari nyingine inasema kocha Kagera ataka kumrudisha Seseme. Habari nyingine kutoka kwa Meja Mingange anasema championship ni ngumu ila tutakomaa. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, kwenye ukurasa namba 2 inasema kwamba wamiliki wa magari kicheko bei ya mafuta kushuka, VETA yaja kwa dawa kukabili UTI na fungus. Habari kubwa ni kutoka kwa Majaliwa, anasema sherehe za miaka 63 ya uhuru hazitokuwepo.
Hii habari inapatikana kwenye ukurasa namba 3. Asema Rais Dr. Samia ameagiza fedha za maadhimisho ya sherehe hizo zielekezwe kutoa huduma za kijamii. Aitaka mikoa kuhakikisha wilaya zake zinafanya shughuli za kijamii maeneo ya hospitali, masoko na kambi za wazee wenye mahitaji maalum. Kwenye ukurasa namba 3 kuna habari kutoka kwa Jaji Warioba, asema vyama vingi vya upinzani havikujipanga. Habari kubwa nyingine inatoka kwa Dr. Biteko, azindua mkakati wa kwanza wa matumizi bora ya nishati. Nikishika hili gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa ya mwisho, kurasa ya michezo, nasema Yanga yatua watu wa Kongo kusaka winga hatari. Man United waitaka saini na beki wa RB Leipzig Raum. Manula ugua ashindwa kusafiri na timu. Hizi habari zote unazipata kwenye gazeti lako hili la Mwanahabari kwenye kurasa zake za michezo. Barcelona kubisha hodi Man United. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Leo Ndio Kesho Yetu, uelekeo. Habari ya kwanza ni kutoka kwa Warioba, inasema hatuna ombwe la uongozi. Habari kubwa nyingine inasema Rais Samia ampongeza rais mteule wa Namibia, rais wa kwanza mwanamke. Habari kubwa nyingine inasema kwamba asikitishwa kwa ajali ya Karagwe na kutoa maagizo polisi. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye gazeti na Namibia kupata rais wao mwanamke. Habari nyingine, madaktari watishia kugoma kwa siku 21 huko nchini Kenya. Kwenye kurasa ya uelekeo gazeti hili, kurasa ya mwisho ya mchezo ni PSG staki tena, PSG staki nataka kwa Mo Salah. Hii habari unaijuaje? Ukishika gazeti lako hili la Uelekeo. Yanga na Simba macho yote kwa Waarabu. Habari nyingine ni kutoka kwa Karia, makocha wazawa kwangu safi aendelea kupigia debe wachezaji wa kigeni. Habari kubwa nyingine inasema maandalizi ya AFCON 2027 ya pamba moto. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Habari ya kwanza inasema Makinda kwa tunuku wahitimu 264 chuo kikuu Kairuki. Ni kwenye ukurasa namba 3 tunapata habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru, Dr. Samia yaagiza fedha zake zielekezwe kutoa huduma za kijamii. Kwenye ukurasa namba 2 kuna habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Waziri Aweso apigia debe matumizi ya teknolojia kudhibiti upotevu wa maji. Somo hizi habari kiundani zaidi kushika gazeti lako hili la Raia Mzalendo. Habari nyingine inasema kwamba muumini akamatwa Iringa kwa kukaa na maiti ya mchungaji wake ndani mwezi mzima. Kwenye kurasa namba 5 kuna habari kiundani zaidi. Kishika gazeti hili la Raia Mzalendo michezo nasema Forest kuandaa dau la kumnunua Ferguson. Kwenye kurasa namba 3 unapata habari kiundani zaidi. Na habari nyingine inasema kwamba kiungo wa Nigeria kumrithi Aucho huko Yanga. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Manula augua airport ashindwa kusafiri. Habari kubwa nyingine inasema Coastal ya Mwabusi inajipata ligi kuu. Nikishika gazeti la mwisho, gazeti la Kola Jamvi la Habari, habari kubwa ya kwanza inasema kwamba matumizi bora ya nishati yawe katika mipango ya serikali, yani maneno ya Dr. Biteko ni kuhakikisha ubora bara la Afrika linatumia nishati kwa ufanisi na kupunguza upotevu wa umeme. Afungua mikutano wa kikanda matumizi bora ya nishati REEC 2024. Kwenye kurasa namba 4 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wabunge wasifu ufanisi barani, washauri uwekezaji zaidi. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye gazeti nasema kwamba Dr. Samia sherehe za uhuru fedha kusaidia huduma kijamii. Wizara ya Madini yasema itahakikisha uandaaji wa bodi ya wanajiolojia. Shika magazeti haya uweze kusoma hiyo habari kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe. Asante ndugu mtazamaji.